Gazeti la Mwanajamii, Mwanajamii la leo linaandika Nchimbi apeleka kivumbi Kagera.
Na bwana.
Kivumbi gani? Maana sisi tuliwahi kuwa na kivumbi kapo hapo, unajua michuano ile ya mheshimiwa diwani wetu wa kule Mbagala kwa mheshimiwa nani ambaye ni meneja wa kijana wetu hapa Diamond Fela.
Nakumbuka. Bwana Fela kwa na kivumbi kapo.
Tulikuwa na kivumbi. Sasa sijui ndio kivumbi hiki au maana unajua kivumbi kinatimka.
Sasa unajua kuna vumbi na kivumbi.
Sasa sijui mwanajamii wao kuna vumbi na kivumbi. Sasa lipi jingi hapo?
Sasa hapa bwana, unajua hii inaweza kivumishi na kihusishi. Ndugu zetu Wabakita wanaweza katusaidia
Wakatusaidia.
sana. Rafiki yangu Majidi Mswahili, hebu tuambie hapa
Maanake hii unaambiwa kwamba Nchimbi atuambie kwamba Nchimbi apeleka kivumbi Kagera.
na kwa nini sio vumbi?
Kwa nini sio vumbi?
Make kuna wakati nilikuwa nasikia hapa vumbi tu,
Vumbi tu linatimka, huoni kitu.
uoni kitu. Sasa hiki ni kivumbi.
Hiki ni kivumbi.
Sasa ipi kubwa?
Kipi kubwa?
Majidi Mswahili, Bakita.
Hebu tuelezee, na mimi wakati huo naliweka kando gazeti la Mwanajamii.
Ndio.
Hebu wewe tuelezee hiki kivumbi hiki ni kipi? Sasa wakati tunasubiri tuelezwe hiki kivumbi, mimi nalikamata gazeti la Mwana Halisi.
Ndio. Labek.
Mwana Halisi la leo linaandika akwepa jiwe.
Nam. Nani tena?
Lilirushwa, lilikuwa gizani au lilirushwa? Maana unajua kuna
Kichwa gizani huwezi kulikwepa.
gizani uweze.
Limekukosa. Unajua kuna kulikwepa, huwezi ukalikwepa kama hujaliona.
Sasa una
Yaani chochote unachokwepa lazima ukione ndio unakwepa. Kuna watu tena wanakatisha wanakwambia amehepa.
amehepa.
Lakini gizani limekukosa.
Ndio ile kwamba bwana ametupa jiwe gizani.
Gizani.
Yaani amekukosa.
Sasa ukisikia hai, huyo ndo limempata huyo.
Ndio unajua limempata kwenye kiza.
Ya.
Sasa hawa Mwanahalisi wanasema akwepa jiwe liliandaliwa na wabaya wake.
Akwepa jiwe nani?
Na naona hapa pembeni kuna picha ya mzee Kinana. Sasa sijui ndio yeye alikwepa jiwe.
Hebu soma.
Hebu tusome maana tunajua. Aliandika barua ya kujiuzulu Jumapili ya tarehe 28 Julai, akakutana na rais siku iliyofuata huku akishikilia msimamo wake wa kujiuzulu.
Ndio.
Nani? Ni nani?
Alikwepa jiwe. Hebu soma kidogo.
Mwanahalisi, hebu mbona, hebu tuambize ni nani?
Kwepa vipi?
Kwa kalikwepaje yani ile jiwe? Sasa siri nyingine ya kujiuzulu kwa aliyekuwa makamu mwenyekiti wa CCM Abdurrahman Kinana zinaendelea kuvuja. Kumbe mzee Kinana ndo amekwepa jiwe.
Na ndio siri sasa jiwe.
Na nani sasa alomtupia jiwe?
Ukisoma hapo kwenye mvujo hapo.
Sasa taarifa kutoka CCM na serikalini zinasema Kinana aliamua kujiuzulu mapema ili kuepuka kuchafuliwa jina lake.
Na nani?
Na nani?
Endelea kidogo.
Hofu ya Kinana ya kuchafuliwa jina inatokana na kuwepo njama zinazosukwa na baadhi ya watu kutoka taasisi hizo mbili, serikali na CCM, kwa lengo la kumgombanisha na bosi wake Rais Samia Suluhu Hassan. Wataka kuwagombanisha.
Ndio jiwe hilo. Ugomvi gani?
Ugomvi gani yani? Yaani huu ugomvi una maslahi ya nchi au ugomvi wa hivyo vikundi hivyo, yani hizo sehemu mbili hizo?
Ama una maslahi wa hivyo vikundi? Sababu ukituambia kama serikali haiwezekani kama serikali yote.
Haiwezekani kwa sisi. Tunaambia kama chama haiwezekani kwa sehemu yote.
Ukituambia kama CCM haiwezekani CCM yote. Lazima kutakuwa kuna kikundi fulani ambacho kimetoka kwa serikalini kama kinavyotajwa na Mwanahalisi, na kikundi fulani kinachotoka CCM.
Kama kinavyotajwa na Mwanahalisi.
Na uwezi kufanya jambo ambalo halina maslahi kwako.
Yaani uwezi tu ukurupuki.
Yani ukurupuke tu wewe uamue kutoa nguo ukimbie hivi mtupu, utakuwa una maslahi na hilo tendo kwako. Kwa hiyo hawa watu hawa waliojiunga kutoka chama na serikali wa kurusha jiwe kwa mzee wetu Abdulrahman Kinana wana maslahi gani?
Kinana. Maisha gani? Sasa linaendelea gazeti hili, wanasema miongoni mwa wanaotajwa kuwa vinara wa mkakati Wa kuchochea maneno mkakati huu ni mfanya biashara mmoja maarufu wa Dar es Salaam ambaye kwa muda mrefu amekuwa akipanga safu za uongozi na kusaidia makundi ya wasaka madaraka kwa manufaa binafsi.
Naam.
Huyu mfanya biashara ana nguvu gani?
Ni nani?
Alafu yeye anawezaje kupanga safu ya uongozi? Yeye ni nani?
Sasa uchaguzi.
Kwa kufanya tu biashara au kwa kufanyaje?
Haujawahi kusikia neno chaguzi ni gharama?
Ndio. Ndio.
Sasa huenda yeye anasimamia eneo la gharama. Ili anajua hela yake itarudije. Kwa mfano kama mimi nagharamia Bwana Chumvi upate madaraka fulani ambayo madaraka utakuwa unanipa mimi kipaumbele kwenye tenda.
Ndio.
Kwa hiyo nikikupa mimi milioni 500 alafu nikapata tenda za B4, na saa gani?
Una hasara.
Sasa ukisikia watoa hela kwa ajili ya kupanga safu, nyuma ya safu wana manufaa. Wao hawana tabu.
Ndio maana nimeona huyu mfanyabiashara kwa sababu anadaiwa kwanza hana uhusiano mzuri na mzee wetu Kinana, huyu mfanyabiashara kwa mujibu wa gazeti la Mwanahalisi. Unaona bwana, kutokana na msimamo hawajamtaja maana Mwanahalisi.
Hawajamtaja mtaja kidogo.
Sasa mngeenda mngetuambia mfanyabiashara huyo unajua yuko hivi.
Mngetufananishia tu.
Mngetuletea letea anafanana hivi.
Sisi tutaweka caption.
Sisi nyewe mngetufananishia. Alafu hii caption sisi tungeiweka sie. Yaani chumvi na ndimu wao wangeweka asubuhi caption.
Asubuhi tu.
Lakini sasa kutuambia tu mfanyabiashara huyo anatajwa kwamba hana uhusiano mzuri na mzee Kinana, mnatupa kazi nzito kwanza kumtafuta ni nani?
Tumaushe haya bwana.
Sasa na sisi sio wanajimu.
Tupa tabu.
Wanatupa tabu. Hii kazi ingefanywa wakati ule labda na marehemu mzee yupo, marehemu Sheikh Yahya angeifanya unajimu.
Halisi. Mzee yupo. Asubuhi tu.
Maana sisi tungetoka angetuambia.
Ungetuambia hata leo nani anashinda.
Unaona bwana? Lakini sasa kwa hali hii unatuambia na kwamba hana uhusiano mzuri na mzee Kinana kutokana na msimamo wa kiongozi huyo kupinga siyo makundi ndani ya chama na rushwa wakati wa uchaguzi.
Sasa nchi ina mfanyabiashara mmoja hii.
Nchi ina mfanyabiashara mmoja hii. Nchi ina wafanyabiashara tena manguli wengi.
Wengi tu.
Kenda Mwanza huko kuna wafanyabiashara wakubwa. Kenda Arusha kuna wafanyabiashara wakubwa. Kenda Musoma wapo.
Wanachanganya tu. Hapo wanachanganya.
Kirudi Dar es Salaam hapa ndio usiseme. Hapa kusema kweli Mwanahalisi hii mmetuacha sisi njiani.
Kabisa.
Maana sisi tulitegemea angalau
Ngoja tumeze mate akili.
alafu tutarudi.
Kurasa za magazeti.